Na achilia mbali haya ambayo anayazungumza, kuna madhara yanayopatikana kunako jambo hili. Madaktari wa zamani na wa sasa wameelezea madhara yake. Hizi sehemu zina bakteria ambazo tutakuja kuona, bakteria ambazo zinasababisha maradhi ya kansa. Ndugu yangu, hii sehemu hii ni sehemu chafu, hasa katika upande wa wanawake, bakteria zake ni nyingi mno, tofauti na hawa. Namba 5 anasema yuhka, panasimuliwa annahu min fi'li algharbiyin, hakika kitendo hiki ni katika kitendo cha watu wa magharibi, watu wa magharibi huko, watu wa Ulaya huko, watu ambao wako mbali chaji Allah tabarak wa taala.
Namba kika na taala
Panasimuliwa na kusemwa kwamba hiki ni katika kitendo cha watu wa magharibi. Anasema walaisa min fi'li almuslimin, na si katika kitendo cha Waislamu, na hakika si vinginevyo kimejulikanwa kitendo hiki cha kunyonyana na kulambana na kukulana mundu ahadin qaribi, tangu muda mchache tu uliopita, miaka michache iliyopita. La haula wala quwwata illa billah. Namba 6 anasema fihi adrarun sihiyatin, ndani yake kuna madhara ya kiafya. Fihi adrarun sihiyatin, ndani yake kuna maradhi ya kiafya. Kwa nini yanapatikana madhara hayo? Anasema kwa sababu ya kuendea asawaili, mchuruziko, alkharijati, ambao unatoka min almadhi walmaniyi, min almadhi walmaniyi, mchuruziko ambao unatokana na madhi na manii, wama yashabu dhalika, na kile ambacho kinaambatana na hilo.
walmani ka
Lipi hilo? Anasema min bakteria, kutokana na bakteria. Bakteria hizo zinapatikana wapi? Min almathanati, kutoka katika eneo la mkusanyiko wa mkojo, tunasema kibofu cha mkojo hicho, almathana.
wapi
Bakteria ambazo zinatokea katika sehemu ya mkusanyiko wa mkojo na sehemu ya mfuko wa uzazi wa mwanamke.
zina na
Qala wallahu a'lam, na Allah tabarak wa taala ni mjuzi zaidi wa hapa.
hilo
Ndugu yangu, unapata kujua kwamba jambo hili lina madhara kiafya. Bali mimi nimewahi kusikia wanasema husababishwa na kansa ya koo na kansa ya mdomo.
na
Kuna baadhi ya watu midomo yao tayari ishakoboka miekundu kabisa, na kama sio hivyo koo inakuwa inakauka. Koo hii wenyewe wanasema hivi inakauka, kila kimeza mate bado hapa panaona pakavu. Sasa hii ni shida hii. Mapenzi ni starehe, yasikupelekee wewe kutaka kufa, yasikupelekee wewe kukosa raha. Allah tabarak wa taala amekuumbia wanawake litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahma inna fi dhalika la ayatin liqaumin yatafakkarun. Sasa mawadda yako wapi? Wewe unatembea tu wote na kuona domo limekoboka, eh? Alafu kila mtu anajua mambo yake yule. Wewe mnasemaga mambo yetu, sio mambo yetu sisi Waislamu, mambo yao watu wa magharibi. La haula wala quwwata illa billah, wa naktafi bihadha wallahu a'lam. Alhamdulillah.